Haruni yashukayo mpaka upinde wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tuombe kwa ajili ya neno. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru sana kwa ajili ya neno hili ambalo umetupa katika usiku wa leo tuweze kuliangalia. Naomba nipe neema ya kulihubiri na kulifundisha katika muda mchache ambao uko mbele yetu. Katika jina la Yesu naomba machache, amen. Haya maandiko ya kitabu cha Zaburi bila shaka tunayafahamu sana, na kama sikuyafahamu sana lakini tumeyasikia na wakati mwingine tumeyahubiri. Kwa hiyo sio maneno ambayo ni mageni au maandiko mageni, lakini katika usiku wa leo wakati nimeshirikishwa kutoa neno katika kutafakari na kuwaza, lakini pia kumsihi Mungu katika namna moja ama nyingine, nikasukumwa kuyasoma ya maandiko yanayohusiana na kitabu cha Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Na maandiko haya yanatupa ujumbe unasema, baraka zitokanazo na umoja. Baraka zitokanazo na umoja. Ndugu zangu, kila kitu cha maana kina sababu. Kila kitu cha maana kina sababu. Kila kitu ambacho kinafurahisha kina sababu. Kila kitu ambacho ungekipenda kina sababu yake. Na pia baraka za Mungu, miongoni mwa sababu nyingi zinazoweza kusababisha baraka za Mungu katika maisha yetu, mojawapo ni umoja. Umoja unasababisha baraka za Mungu. Kwa tunakwenda kuangalia baraka zinazotokana na umoja. Inawezekana kabisa hapa ukawepo na usielewe sana nini maana yake, lakini mimi niseme kuwepo kwako hapa kunadhihirisha baraka za Mungu zilizoko mbele yako. Uwepo wako hapa unawakilisha baraka za Mungu ambazo ziko mbele yako. Na endelea kuwa na imani, endelea kumwamini Mungu ya kwamba utaziona baraka za Mungu. Si mbali hivi sasa, si mbali hivi karibuni unaziona baraka za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na baraka za Mungu naweza nikasema baraka ya Mungu tunayo, lakini tunahitaji wakati mwingine kuiona mafanikio yanayotokana na hiyo baraka za Bwana. Maana baraka ya Mungu tunayo, baraka ya Mungu unayo, baraka za Mungu tunazo, ila mafanikio yatokanayo na hiyo baraka ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mimi niko hapa kama mtumishi wa Bwana kukuombea tu ubarikiwe na Mungu akufanikishe. Sema amina ya kutosha. Ubarikiwe na Mungu akufanikishe. Yohana, kitabu cha Yohana, waraka wa tatu wa Yohana, ile sura ya kwanza, kusoma kuanzia mstari wa pili. Yohana anamwandikia Gayo, anamwambia naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Anaona kwamba rohoni mwake amefanikiwa. Ndio maana nimekuambia kwamba wewe baraka tayari unayo. Na kitabu cha Mithali kinasema baraka ya Mungu haina majuto. Yaani baraka ya Mungu tayari unayo, lakini ile baraka ioneshe mafanikio. Yohana ndio anamwambia Gayo, ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Na usiku wa leo naomba Bwana akakufanikishe kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akakufanikishe kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akakufanikishe kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwandishi wetu anasema tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Neno la kwanza tunaoliona hapa anasema tazama. Naomba kanisa zima tuseme tazama. Tena. Ongeza tena. Neno la kwanza anasema tazama. Na kuna maneno kama mawili zaidi yanayoeleza, yanayoshabihiana, yanayoendana na hilo neno la tazama. Inawezekana kuna neno ona, kuna neno lingine angalia, na hili tazama. Yote matatu yanaeleza kitu kimoja, lakini tazama ni neno lina uzito. Tazama ni kama lina kauzito fulani, lina kauzito fulani. Tazama lina kauzito fulani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano ndugu yetu anayetuongozea mkesha, naomba baba njoo hapa. Nimempenda bure huyu baba anavyoongoza mkesha. Hata uchoki. Jamaa anapalilia kipawa chake. Hachoshi. Sasa kwa mfano huyu bwana hapa labda aliposimama hapo, mimi hapa naweza nikasema namwangalia, si ndio? Namwangalia. Namwangalia kavalia t-shirt yake au fulana hiyo namuona pia. Lakini naposema tazama, tazama lina uzito, manake licha tu ya kumwangalia ni kama vile namkagua. Hii ndio tazama. Wakati namwangalia kule nilikuwa sioni huku nyuma. Sasa ninapotazama natazama hata huku nyuma, naangalia viatu. Hii ndio tazama jamani, haleluya. Hii ndio tazama, haleluya. Hii ndio tazama, haleluya. Natazama kama amevaa socks, naweza, hii ndio tazama jamani, haleluya. Hii ndio tazama. Makofi mengi kwa Bwana. Sasa mwandishi anasema tazama jinsi ilivyo vyema. Naomba usiku wa leo hebu tuende katika viwango vya kutazama juu ya swala la umoja. Tuende katika viwango vya kutazama umuhimu wa umoja. Tuende katika level ya kutazama umuhimu wa umoja. Tuende katika level ya kutazama uzuri wa umoja. Tuende katika level ya kutazama unono wa umoja. Tuende katika level ya kutazama baraka zitokanazo na umoja. Tutazame uzito wake, tutazame uzuri wake, tutazame umuhimu wake, tutazame kwa uzito juu ya swala la umoja. Sema amen. Sema tena amen. Anasema tazama ilivyo vema. Kwa neno la kwanza tazama. Naomba wakati wote unapotafakari swala zima la hii mikesha ya CPCT, hebu tazama kwa uzito, angalia kwa uzito. Lakini neno la pia anasema tazama ilivyo vema, tazama ilivyo vema, tazama ilivyo vizuri, tazama inavyofaa, tazama ambavyo inavutia, tazama jinsi ambavyo inapendeza. Ndugu wakae pamoja kwa umoja, ndugu wakae pamoja, wakae kwa umoja na kwa pamoja. Tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Hapa tumekaa pamoja, lakini kinatakiwa umoja ndani mwetu. La kwangu liwe la mzee wangu, la kwake liwe la kwangu, la kwako liwe langu, langu liwe la kwako. Kwamba leo tunaomba kwa ajili ya taifa, kwamba leo tunaomba kwa ajili ya mwili wa Kristo, kwamba leo tunaomba kwa ajili ya kanisa, basi ni kutoka ndani. Yani kama vijana walivyokuwa wanaimba hapo, unaona kabisa wameshikamana, watu wakicheza wanacheza mchezo wa aina moja, wakiimba hivi wanaimba pamoja, wakienda hivi wanaenda pamoja. Unaona watu wana umoja, wanaitikia kwa pamoja, wanamaanisha wanachokifanya. Naomba usiku wa leo tumaanishe katika maombi yetu, katika hii hali ya umoja tulionayo. Sema amina wapendwa. Tumaanishe katika kuomba kwetu, tumaanishe katika kumwita Bwana juu ya swala la umoja katikati yetu. Tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu akae pamoja kama hivi, lakini kwa umoja. Ninaomba roho ya umoja ishuke ndani yetu katika jina la Yesu aliye hai. Naomba roho ya umoja ishuke katikati yetu kwa jina la Yesu aliye hai. Lakini kana kwamba haitoshi, anasema baraka, anasema ni kama mafuta mazuri yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni. Haruni alikuwa ni kuhani, anasema Haruni alikuwa ni kuhani. Kwa hiyo anasema ni kama mafuta yanayomiminiwa mazuri yanayoshuka katika ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi.
Yake zile yale mavazi, mafuta yameshuka, yamekamata yale mavazi, zile ndevu zimekamatwa na mafuta, jinsi alivyo, anasema ni kama mafuta mazuri. Katika usiku wa leo tunapoonesha umoja, ni kama mafuta mazuri yashukayo katika ndevu za Haruni. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Katika mkesha wetu huu, Roho wa Bwana yupo katikati yetu. Mafuta ni ishara ya Roho wa Bwana kuwepo katikati yetu. Tunapomwita na kumtafuta anashuka katikati yetu. Sasa licha ya kushikamanisha ndevu zile za Haruni, leo anatushikamanisha mimi na huyu Bwana, anatushikamanisha mimi na huyu Bwana, kana kwamba itosha, anatushikamanisha na huyu Bwana. Tunashikamana, haleluya. Tunakuwa tunaomba kwa ajili ya taifa, tunakuwa tunaomba kwa ajili ya kanisa, anatushikamanisha. Jamani, sema amina. Ni kama mafuta mazuri yashukayo katika ndevu za Haruni. Leo ni kama mafuta mazuri ya Roho Mtakatifu yanayotushikamanisha. Hakuna MTAG, hakuna MAGT, hakuna mtu wa kanisa fulani, wote sisi ni wamoja. Akaliongeza kanisa kwa sababu alikuwa akimsifu Mungu. Akaliongeza kanisa kwa sababu alikuwa akimsifu Mungu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tunapokuwa na umoja, Bwana analiongeza kanisa. Bwana analiongeza kanisa katika viwango vya kipekee. Kwa hiyo la kwanza tutakwenda kuomba kwa habari ya umoja, kwa habari ya umoja wa kanisa au kwa habari ya mwili wa Kristo uwe na umoja katika nchi yetu ya Tanzania. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Twende na ombi ili kwanza, alafu baadaye nitakwambia nyingine. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, tunakuja mbele zako katika jioni ya leo, usiku wa leo. Wewe ni Bwana ambaye unafanya. Bwana, wewe ni Mungu unayetenda. Bwana, wewe unafanya. Bwana, wewe unatenda. Bwana, wewe unatenda. Bwana, unatenda. Wewe ndio umeagiza ya kwamba iweni na umoja kama mimi nilivyo na umoja. Iweni na umoja kama mimi nilivyo na umoja. Bwana Yesu, umeagiza tuwe na umoja. Umesema iweni na umoja kama mimi na Baba tulivyo na umoja. Baba, umetuagiza tuwe na umoja katika mazingira ya aina yoyote, tuwe na umoja. Bwana, umeliagiza kanisa lako liwe na umoja. Umeagiza watu wako wawe na umoja. Tunaomba umoja miongoni mwetu. Tunaomba umoja miongoni mwetu. Tunaomba umoja miongoni mwetu. Naomba wewe uliyekaa, naomba simama tu, omba ukiwa umesimama, omba ukiwa umesimama, omba ukiwa umesimama, omba ukiwa umesimama, omba swala la umoja. Baba neema, tunaomba umoja wako, tunaomba umoja wako Bwana, tunaomba umoja wako Bwana.
Rokosakaramasakapa. Sheterebakasakabakurabasikapa.
Roho ya umoja ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, mwili wako Bwana.
Repakasikapakasayababa. Ripokosakabakasikabayande.
Roho ya umoja ndani ya mwili wako, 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 roho ya umoja ndani ya mwili wako.
Ripakasakabakasikapa. Repakasikarabasakaba. Repakasakarabasikababa.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, kwa jina la Yesu, naomba umoja Bwana.
Repakasakarabasikababa. Rokosakaramasikabarabasikaraba. Rokosakarabasikabarabaraba.
Roho ya matengano naikataa, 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 roho ya kujitenga naikataa, roho ya kujitenga naikataa, roho ya kujitenga naikataa.
Rokosikabayande. Shakarabakasayabande. Ripasakabakasikaba. Ripakasayamandorobosikaba. Osheterebakasayanda. Zeterebasayabanda.
Baba, kwa jina la Yesu. Wakati mwingine shetani ametutenga, wakati mwingine shetani ametutenga, wakati mwingine shetani ametutenga, lakini wewe Bwana unahitaji umoja miongoni mwetu, unahitaji mshikamano miongoni mwetu, unahitaji tushikamane Bwana, kwa sababu hatuwezi tukamshinda shetani kwa kujitenga, hatuwezi tukamshinda shetani kwa kujitenga, hatuwezi tukamshinda shetani kwa kujitenga.
Korikasakarabasikabara. Rokosikandarababa. Shantakabakashekerebo. Ripakasayamando. Shandalabakosikabayande. Ripasakabandaraba. Rosatalamashikalabande. Ripasakabakosekaba. Roshekerebakasikabayandaraba. Shandaramandere borobo. Rapakasika.
Maana wetu agiza tuwe na umoja Bwana, ndipo tunaweza tukamshinda shetani, ndipo tunaweza tukamshinda shetani.
Shante katika Shantalabakosikatika. Ripakasaya mandorobo.
Baba, kwa jina la Yesu aliye hai, ndipo tunaweza kumshinda shetani.
Ripakasaka bakuraba. Yakasaka bakuraba sikaba.
Baba, kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu ubarikiwe, mwana wa Mungu utukuzwe, mwana wa Mungu uinuliwe, mwana wa Mungu utukuzwe, mwana wa Mungu uinuliwe kwa jina la Yesu aliye hai.
Rokosikaba karabasikaba. Roshakarabasikaba. Yakasaka bakurabasakaba. Ekenderebasakarabasaka.
Bwana, tunalitukuza jina lako, tunaomba umoja wako utawale, umoja wako utawale kanisa, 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 umoja wako utawale kanisa.
Oshakarabakasikaba. Shandarabasikaba. Repakasikamanderebo. Shandalabade.
Mshikamano miongoni mwetu, mshikamano miongoni mwetu, mshikamano miongoni mwetu. Roho ya matengano naikataa, roho ya kujitenga naikataa. Bwana utupe kushikamana, Bwana utupe kushikamana, Bwana utupe kushikamana, Bwana utupe kushikamana, Bwana utupe mshikamano, Bwana utupe kushikamana, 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 utupe umoja Bwana, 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 utupe umoja Bwana. Roho ya umoja wako kanisa kwa maana ya Afrika tunaweka mikononi mwako, kanisa kwa maana ya ulimwenguni tunaiweka mikononi mwako, ili kanisa likabarikiwe na wewe, ili kanisa likainuliwe na wewe, ili kanisa kwa maana ya mwili wako Bwana liweze kusimama imara, liweze kusimama imara, liweze kuvuka katika vipindi vigumu, liweze kuvuka vipindi vya kuchosha, liweze kuvuka vipindi vya kukatisha tamaa, ili kanisa livuke, ili kanisa liende. Tunahitaji umoja, tunahitaji mshikamano, tunahitaji kuwa pamoja, pamoja zaidi katika nyakati tulizo nazo. Ni nyakati za hatari, ni nyakati za hatari, ni nyakati za hatari. Wakati wengine wanarudi nyuma, wakati wengine wanakata tamaa, lakini liimarishe kanisa. Na wewe ulisema Petro, nimekuombea, ukishaimarika uwasaidie na ndugu zako. Katika jioni ya leo tunaliombea kanisa, ukaliimarishe chini ya Roho Mtakatifu, ukaliimarishe chini ya Roho Mtakatifu, ukaliimarishe chini ya Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu alisimamie kanisa, alisimamie kanisa, alisimamie kanisa, likazidi sana, kanisa likazidi sana, kanisa likazidi sana, kanisa likazidi sana, katika upendo likazidi, katika umoja likazidi, katika maisha mazuri likazidi, katika utakatifu likazidi, katika neema yako likazidi, ili kanisa likazidi sana, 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 ili kanisa likazidi sana. Baba, katika jina la Yesu, Bwana Yesu utukuzwe, Bwana Yesu utukuzwe, Bwana Yesu utukuzwe, Bwana Yesu utukuzwe.